Kabla ya mauti kumfika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, alipata nafasi ya kufanya mambo machache, kusali pamoja na kuimba na baadaye kupatiwa sakramenti takatifu ya mpako wa mwisho. Mkristo Mkatoliki mbatizwa aliyepata fursa ya kufanya mambo hayo ikiwemo kutubu pamoja na kumrudia Mungu wake, basi anakuwa amejitayarisha kufa na tayari anakuwa amefanikiwa kuitetea imani yake ambayo aliweza kuihubiri kwa vitendo. Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, pamoja na Padre Alista Makubi, paroko wa parokia St. Peters ambayo ndiyo parokia aliyokuwa akisali hayati Dr. John Pombe Magufuli, ndio waliompatia mpako wa mwisho baada ya kumtembelea hospitalini. Msemaji wa familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Ngusa Samike, amesema kabla ya kifo chake mambo haya ndiyo yaliyofanyika.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kushiriki nasi katika ibada hii. Kama mnavyojua, marehemu kipindi cha uhai wake alitumia hili kanisa kuja kwa misa na shughuli mbalimbali za kiimani. Tunawashukuru sana na tunawashukuru mlishiriki naye alipokuwa hai kumjenga kiimani, na tunakumbuka hata wiki 3-4 hivi kabla ya umauti wake alishiriki pamoja nasi hapa kwa mara ya mwisho, na alipokuwa hapa alishuhudia akasema kila mtu atakufa, na kweli Mungu amempenda zaidi. Lakini kwa wale ambao mnamfahamu marehemu hata kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mlipata fursa ya kushiriki naye. Alikuwa anakuja kwenye kanisa hili hili la St. Peters, mlipata fursa ya kushiriki naye kiimani, na nakumbuka mara nyingi hata alipokuwa akichelewa alikuwa anakaa pale nje, na siku zote alipenda kukaa kule nyuma, hakuja huku siti za mbele. Hayo ndio maisha aliyokuwa nayo kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaweza sisi kama familia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu marehemu alishuhudia imani yake kwa vitendo. Hilo lilikuwa dhahiri na aliishi, na hata katika kabla ya kifo chake aliongoza yeye mwenyewe sala. Aliongoza sala kwa waliokuwa nayo wale wauguzi na madaktari, aliongoza kwa sala, lakini aliongoza pia kwa nyimbo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa msaada wa kiimani aliopata kabla ya kifo chake, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Kardinali Polycarp Pengo, tunakushukuru Baba Makubi ambao mlimpatia mpako wa mwisho, lakini pia tunamshukuru Mufti ambaye pia naye alishiriki kwa maombi. Mwisho tunawaomba ndugu waumini tuzidi kumwombea, tuiombee familia na tujiombee na sisi wenyewe. Bwana alitoa, Bwana ametoa.
Na mtazamaji wa Breez Online TV, huyo ni msemaji wa familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Ngusa Samike. Na wakati huu tukiwa basi bado tunaendelea kuomboleza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi nikualike tuweze kutafakari nyimbo hizi kwa dakika chache. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, nikusihi uendelee kusubscribe channel ya Breez Online TV. Hakikisha una like na kucomment kila tukio ili basi uweze kuwa mwanafamilia mkubwa na kuendelea kuimarika kiimani kupitia Breez Online TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Bwana toka vilindini, nimekulilia Bwana, uisikie sauti yangu Bwana. Kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama?
Yenu duniani. Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu dunia. Acheni, acheni kufa moyo, acheni, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Acheni, acheni kufa moyo, acheni, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Damu iliyomwagika msalabani pa mwanao na wamwagayo mashahidi popote duniani, iungane na sala yangu. Unisikie Bwana, ninasema nawe, njoo uyachukue niliyobeba moyoni mwangu. Tunakutumikia duniani, utukumbuke mbinguni, twakutumikia duniani, utukumbuke mbinguni, usiyahesabu mapungufu yetu, uturehemu. Tuko ima duniani, utukumbuke mbinguni, twakutumikia